Idadi ya juu ya visa vya korona sasa imeanza kuzoeleka nchini, watu wengine 124 sasa wakipatikana na virusi hivyo katika kaunti mbalimbali, wengi wao wakiwa Mombasa na kufuatwa na Nairobi. Idadi ya visa vya korona sasa ikifikia 2340, vifo vikiongezeka na kufikia 78, huku waliopona na kuondoka hospitalini sasa wakiwa 592. Mzigo wa taifa sasa ni wagonjwa 1670. Kulingana na takwimu za Wizara ya Afya, asilimia 85 ya wagonjwa wa COVID-19 hawana dalili zozote. Waziri Kagwe na kikosi chake sasa wakihisi hakuna haja ya kuendelea kuwaweka watu kama hao hospitalini na vituo vingine vya matibabu.
Makes no business sense to be able to manage these people in a hospital facility. You can be able to manage them in a home-based isolation facility or a community-based isolation facility.
A lot of people who are in isolation facilities may be released to be taken care of at their homes, provided two things happen. A, it is in accordance with new World Health Organization protocols that we are still looking at and trying to customize and domesticate to our situation.
Kufikia hapo jana, watu 846 walikuwa wamelazwa katika hospitali 49 katika kaunti mbalimbali, wanne pekee wakiwa katika hali mahututi na hivyo katika vyumba vya ICU.
If this is implemented, it would free our health facilities from congestion. Because we are reaching, for example, in Nairobi, at a time when Mbagathi, both Mbagathi and KU, are already getting to full status.
Katika hospitali ya chuo cha Kenyatta, taasisi hii ina vitanda 456 vilivyotolewa kwa matibabu ya korona. Kufikia hapo jana, watu 346 walikuwa wamelazwa, idadi ambayo imepanda hii leo. Hospitali ya Mbagathi ina vitanda 112 pekee, vingi vikiwa na wagonjwa ambao hawajalemewa na maradhi. Japo wizara ingali kutangaza maagizo ya kuwahudumia wagonjwa wa COVID-19 nyumbani, kwa mujibu wa kanuni za shirika la WHO, mgonjwa wa COVID-19 anafaa kujitenga kwenye chumba chake mwenyewe, asitangamane pasipo na haja na jamaa zake. Na anapotumia vifaa vya nyumbani, basi vinafaa kusafishwa kwa haraka ili viini vya virusi visiweze kusambaa.
And where families are not able to either self-quarantine or self-isolate, the government will still assist in the process.
Kizungumkuti sasa huenda kikawa katika kuwashughulikia wagonjwa wanaoishi mitaa ya mabanda wasioweza kujitenga kutokana na hali ya maisha. Zaidi ya asilimia 80 ya wagonjwa wa COVID-19 kwa sasa hawajaonyesha dalili zozote, na itakapoidhinishwa wanaweza kupata nafuu akiwa nyumbani, basi angalau wagonjwa 1300 wa sasa wataweza kuruhusiwa kuelekea nyumbani kutibiwa huko. Sam Gituku, runinga ya Citizen, Nairobi.